E bwana, mambo vipi? Karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo. Kumbuka tunakwenda katika masuala ya kiusajili katika dirisha dogo la usajili, hivyo mambo ni mengi. Kumbuka nani katoka, nani kaingia na nani kaachwa. Basi hizo habari zote kuhusu masuala ya usajili wa dirisha dogo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15, basi unazipata hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ili usipitwe basi na taarifa zetu, basi nakuomba gusa tu neno subscribe. Utakuwa umesha subscribe na umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila story ama kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo na kuomba sasa subscribe ili usipitwe na habari zote za kiusajili kuelekea dirisha dogo. Hapa ndipo mahala pake. E bwana, kuna story nataka nikupe ama tips nataka nikupe ya kimichezo. Mshambuliaji wa kimataifa wa Afrika Kusini ambaye anakipiga katika klabu ya Al Ahly ya Misri, na huyu si mwingine ni PERCY TAU mwenye umri wa miaka 30, ameikataa ofa ya US dola 300,000, ikiwa ni taslim shilingi milioni 797 ya Al Ahly ili akubali kuvunjiwa mkataba wake mwezi Januari na kuondoka kama mchezaji huru. Tau hana tatizo na kuvunjiwa mkataba wake, ila anachotaka alipwe US dola 600,000 sawasawa na bilioni 1.5. Tau aliyejiunga na Al Hilal 2021 akitokea Brighton ya England. Mkataba wake na Al Ahly unaisha mwishoni mwa msimu huu 2024 kwenda 25. Hivyo bana, mkataba wa PERCY TAU bana na Al Ahly unamalizika msimu huu wa 24 na 25, dirisha kubwa la Januari. Inaelezwa kuwa Tau anataka Al Ahly kuvunja mkataba kwa kufuata taratibu ya kumlipa mshahara wake wote wa miezi 6 ambao ni USD dola 100,000 kwa mwezi na sio kulipwa mshahara wa miezi mitatu. Basi ndo hivyo bana, ndoa ya PERCY TAU pamoja na Al Ahly huenda ikatamatika baada ya Al Ahly kuonyesha nia kuachana na nyota huyo raia wa Afrika Kusini PERCY TAU ambaye Al Ahly wanatazamia kuvunja mkataba ama kuachana na PERCY TAU, ambapo mkataba wa PERCY TAU unatamatika msimu huu wa 24 na 25. Bwana PERCY TAU na Al Ahly mambo yanakwenda ukingoni pale katika viunga vya Al Ahly pale nchini Misri. Basi hizi ni taarifa ambazo zinawahusu PERCY TAU pamoja na Al Ahly. Ni kwamba Al Ahly wamepanga kuvunja mkataba dhidi ya winga hatari wa Afrika Kusini. Huyu ni PERCY TAU ambaye alijiunga na klabu hiyo ya Al Ahly 2015 akitokea Brighton ya Uingereza. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao huenda wakaachana na klabu hiyo ya Al Ahly kuelekea mwishoni mwa msimu huu 2024 kuelekea 2025. Hivyo PERCY TAU tatizo ni kuvunjiwa mkataba, na yeye PERCY TAU anahitaji kitita cha shilingi milioni USD dola milioni USD dola 100,000 kwa mwezi na sio kulipwa mshahara wa miezi mitatu. Basi hiyo ndio kizungumkuti kati ya Al Hilal pamoja na PERCY Tau ambaye ana umri wa miaka 30 amekataa ofa ya US dola 300,000 sawasawa na shilingi milioni 797 ya Al Ahly ili akubali kuvunjiwa mkataba wake wa mwezi Januari na kuondoka kama mchezaji huru. Yeye PERCY Tau anataka alipwe USD dola 600 sawasawa na USD dola 600,000 sawasawa na bilioni 1.5 ili avunje mkataba huo. PERCY Tau kama nilivyokuambia alijiunga na Al Ahly 2021 akitokea Brighton ya England. Mkataba wake na Al Hilal unatamatika mwishoni mwa msimu huu 24 na 25.